Nasikitika sana na utaratibu wa nchi yetu unavyoendeshwa kwa sasa. Hii nchi ina sheria, hii nchi ina bunge, hii nchi ina mahakama. Hii sio nchi iliyoanza leo. This is not a gangster country. Lakini kwa siku za hivi karibuni kumeibuka utaratibu huu wa kuendesha nchi nje ya taratibu. Kumetokea double standard kwenye mambo mengi ya wazi. Nyie wote ni Watanzania mnajua. Kuna Watanzania ambao ni zaidi ya 405,000 ambao walifukuzwa kazi, wengine wako. Juzi nilikuwa naona nesi mmoja amefungwa ambaye yeye alisomea jina la mtu. Alisomea jina la mtu form 4, akaenda form 6 akafaulu, akaenda chuo akafaulu, akawa nesi. Hakununua cheti yeye, lakini aliferi akasomea jina la mtu mwingine ambaye hakwenda kabisa shule. Yaani ile umeferi darasa la 7, unageuza jina, unatumia jina la mtu aliyeferi kwa nani, sio kununua cheti kile ambacho mtu amefanyia mtihani kwa brain yake lakini nani. Kwa hiyo huyo dada amefungwa. Lakini kuna mtu ambaye wote mnamuogopa na tumemshindwa, anaitwa Bashite. Watu wamelalamika kuhusu Bashite. Anaongoza magenge ya kuvamia vituo vya redio. Umesikia jana wabunge baadhi wanasema wamepigwa marufuku kukanyaga Dar es Salaam. Katiba ya nchi yetu inasema kila Mtanzania ana haki ya kwenda mahara popote, ana uhuru na haki. Ukisoma vile vipengele vya haki kuanzia ibara ya 17, 18, 20 vinaeleza haki mbalimbali. Haki ya kukutana, mikutano ya hadhara imepigwa marufuku. Haki ya kujumuika, kutoa mawazo imepigwa marufuku. Haki ya watu sasa kutembea. Bashite unaona anasema, anajiita yeye Mungu wa Dar es Salaam. Mungu yenye herufi ndogo lakini sio ile yenye herufi kubwa. Anajiita Mungu wa Dar es Salaam. Amepiga marufuku hadi wabunge kukanyaga hapa. Kwa hali sio nzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii hali inasikitisha. Na mnapoona wabunge mpaka wa Chama cha Mapinduzi wamezungumza, you have to question yourself. Hawa watu wana vikao vya ndani vinaitwa party caucus. Ina maana wamejadili kwenye party caucus, wameshindwa kupata mwafaka. Ni watu ambao wanapenda kuficha sana mambo yao. Waliomuona na kumsikia Hussein Bashe amelia. Hicho ndio exactly alichosema Lema kwamba watu wanaandamana kwenye mioyo yao. Machozi ya Hussein Bashe ni kwamba anaandamana ndani ya moyo wake. Kelele za wabunge, lakini wanaogopa kufukuzwa, kusimamishwa vyama, kufanya nini? Ni kielelezo kwamba wanaandamana ndani ya moyo wao. Bahati mbaya, TIS, Tanzania Intelligence Services, kitu cha muhimu kwenye Tanzania Intelligence Service ni intelligence. Ile ndio neno ambalo unahitaji kupigia mstari. Lakini wao wameacha intelligence. Unajua intelligence ni brain, ni kuthink. Wao kazi yao ni kuanalyze. Leo imetokea benki imetekwa kama zile zilivyotekwa. Watu wa TIS wanaenda pale. Kwa nini hao watu wameteka hapa? Kuna kitu cha ziada labda. Huyu kijana aliyekuja kuteka hapa anaweza kuwa gaidi au nini? Wao ni kuanalyze. Lakini leo TIS ndio hao wanatumwa na Bashite, wanatolea watu bastora, wanateka watu, wanafanya nani alichokizungumza Zitto wote mmekisikia. Kwa ndugu zangu, nchi iko kwenye matatizo makubwa, na mimi napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Tarime kutaka serikali isijaribu kuingiza nchi yetu kwenye matatizo makubwa. Tunamtaka rais aakti mapema kabla hili jambo halija get out of control.